Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini ni mchezo ambao utaikutanisha Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Fahamu mchezo huo ni wa mzunguko wa pili wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, timu hizo zikiwa zimepangwa kundi A. Basi tuliweza kushuhudia vilabu hivyo katika mchezo wa kwanza, kila mmoja aliweza kupata matokeo mazuri. Kwa Simba waliweza kucheza na AS Vita wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ugenini. Kwa Al Ahly waliweza kucheza na Al Merrikh ya nchini Sudan na wao waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 na ndio wanaongoza kundi A, yani Al Ahly wanaongoza kundi A wakiwa wana pointi 3 mabao matatu. Simba wao wana pointi 3 bao 1 na linafanya kukamata nafasi ya pili, na tunaona mchezo huo utakuwa ni wa kukata na shuka. Kama unaamini Simba Sports Club ataibuka na ushindi, basi gonga like hapo chini, kisha tuambie katika session ya maoni Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi, kwa sababu ukiangalia mchezo utakuwa mgumu sana kutokana na vilabu hivyo kujuana, kwa sababu ikumbukwe mara ya mwisho Simba kucheza na Al Ahly ya nchini Misri, basi tuliweza kushuhudia kikosi cha Simba kiliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika dimba la Mkapa. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu ambapo umebakia siku moja, tumeweza kushuhudia siku ya jana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikiwa katika uwanja wa Taifa, basi kimeweza kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu, ambapo mchezo huo ni moja ya mchezo mkubwa sana barani Afrika na unatazamiwa kutazamwa na watu wengi sana barani Afrika kutokana na timu hizo kuwa imara. Sasa katika mazoezi ya Simba Sports Club tumeweza kushuhudia wachezaji 28 wa kikosi cha Simba wameweza kufanya mazoezi chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa, lakini kulikuwa na surprise moja katika mazoezi hiyo. Surprise hiyo ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na mwenyekiti wa bodi anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji ameweza kuhudhuria katika mazoezi hayo kwa kuwashtukiza wachezaji wa Simba Sports Club, kwa sababu unavyoambiwa mwekezaji huyu anatamani kuona Simba ikifanya vizuri katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, na katika kuhudhuria mazoezi hayo ameweza kuongoza wachezaji jinsi gani ya kufanya mazoezi kama inavyoonekana katika video yetu, akinyoosha mikono na kuongea na wachezaji. Kisha mwekezaji huyo Mohamed Dewji ameweza kutoa tamko akiwa mazoezini, ameweza kuahidi wachezaji wa Simba kwamba atawapa mamilioni ya fedha kama watafanya vizuri katika mechi yao dhidi ya Al Ahly. Kumbukwe mechi ya AS Vita, Mohamed Dewji aliweza kuahidi kiasi cha shilingi milioni 200 kwa wachezaji wa Simba kama wataibuka na ushindi, na kweli wachezaji hao wakaweza kuibuka na ushindi na Mohamed Dewji akawapa posho yao. Sasa unavyoambiwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ameweza kuongozana na mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu na baadhi ya wajumbe wa bodi, mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, na wameweza kuhudhuria mazoezi ya Simba Sport Club katika uwanja wa Taifa, ambapo mazoezi hayo Simba wanajiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly. Mchezo huo utapigwa tarehe 23 Februari 2021 majira saa 10 katika uwanja wa Mkapa. Na sasa Simba wanakuambia hii ni total war, point of no return, yani hapa lazima Simba apate ushindi dhidi ya Al Ahly ili aweze kujiwekea nafasi nzuri ya kushiriki mashindano hayo katika hatua zinazofuata, yani hatua ya robo fainali, kisha nusu fainali, kisha fainali. Fahamu Simba kwa sasa tunaona wanafanya vizuri sana chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa, na rekodi nzuri tokea jiunge na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hajapoteza mchezo hata mmoja, na unavyoambiwa Al Ahly wao wana michezo 60 hawajapoteza, yani hawajafungwa mchezo hata mmoja katika bara la Afrika hapa, lakini tulishuhudia waliweza kufungwa na Bayern Munich katika ngazi ya vilabu vya mabara duniani, wao waliweza kuibuka na kukamata nafasi ya tatu. Na sasa Simba wanacheza na moja ya klabu kubwa, moja ya klabu yenye makombe mengi katika karne ya 21 na nafasi ya pili ikikamatwa na Bayern Munich. Yani Al Ahly wao wana makombe mengi sana katika karne ya 21 kuliko klabu yoyote ile duniani. Nafasi ya pili katika karne hii ya 21 inakamatwa na Bayern Munich ya nchini Ujerumani. Kwa hiyo tunaona mchezo utakuwa mgumu kutokana na rekodi na timu hizi, lakini kwa upande wa Simba tumeshuhudia wameweza kufanya mazoezi magumu na Mohamed Dewji ameweza kuhudhuria na kuahidi wachezaji wa Simba atawapa kiasi cha fedha kama wataibuka na ushindi dhidi ya Al Ahly. Na Simba wao wanakuambia wako fiti, na ndio maana nakwambia total war Point of no return. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaitakia vipi Simba kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Kama unamwamini Mwenyezi Mungu ataisaidia Simba Sports Club kufanya vizuri, gonga like hapo chini kisha tuambie unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi na upo mkoa gani. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.